Bana, mambo vipi washikaji zangu, karibu sana United Insider. Tuangazie mambo muhimu baada ya mchezo dhidi ya Chelsea. Mambo muhimu ni pamoja na Manchester kupata alama tatu muhimu na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Chelsea, na hivyo sasa Manchester kwenye msimamo wanakwenda nafasi ya 10 wakiwa na alama 7 baada ya kucheza michezo mitano. Hili ni jambo positive sana kwa weekend hii ambayo Manchester United wameweza kubeba alama zote muhimu. Lakini kingine ambacho nimekiangalia ni mahojiano ya kocha Ruben Amorim baada ya kumalizika kwa mchezo. Moja kati ya vitu vya msingi alivyovizungumza ni kwamba timu ilipaswa kushinda mapema zaidi na walideserve kuweza kushinda, lakini akazungumzia namna ambavyo wachezaji walicomplicate, hawakutekeleza majukumu yao kwa urahisi na wakafanya mambo yakawa magumu, waliucomplicate mchezo wa wachezaji wenyewe, anasema Amorim, ambao walipaswa kumaliza mapema. Na kitu kingine Amorim alizungumzia namna ambavyo timu inaendelea kusafa. Anasema bado timu haijakuwa pamoja na wanaendelea kuijenga taratibu, na wanatarajia kwamba namna michezo ya ligi inavyoendelea timu huenda ikashika kasi zaidi. Lakini tumeona faraja nyingine ni kuona kama Matheus Cunha amerejea na alicheza katika mchezo dhidi ya Chelsea. Hivyo ni kati ya vitu muhimu kabisa. Lakini pia jambo jingine la muhimu ni kwamba Chelsea wameshindwa kuwafunga United sasa tangu 2014 na ni michezo 13 Chelsea wanaenda Old Trafford bila kuweza kupata ushindi, na ushindi wa goli 2-1. Magoli ya Casemiro pamoja na Bruno yanawafanya Manchester kuendelea kuwa vizuri mbele ya Chelsea licha ya klabu ya Manchester kutokuwa imetulia kwa muda mrefu zaidi. Lakini jambo jingine la muhimu kabisa ambalo lilitokea katika mchezo wa Chelsea na United ni kwamba Harry Maguire amefikisha mchezo wake wa 250 akiwa anavaa uzi wa United. Tutakumbuka Harry Maguire alikuwa ni mchezaji aliyekuja kutoka Leicester City na ni wale wachezaji ambao walitumia gharama kubwa kusajiliwa. Kwa hiyo Harry Maguire katikati alipitia mambo mengi, lakini kama saizi ametulia hivi na amefikisha mchezo wake wa 250 akiwa anaitumikia Manchester United, unaweza kawaita Red Devils. Jambo jingine kubwa na la muhimu katika mchezo dhidi ya Chelsea ambalo lilitokea ni kumshuhudia nahodha Bruno Fernandes akifunga goli lake la 100, goli lake la kwanza alilolifunga dhidi ya Chelsea katika mchezo wa Chelsea lilifikisha goli la 100 la Bruno Fernandes tangu ajiunge na Manchester United, na tayari Bruno amekwisha kuitumikia Manchester katika michezo 296 na akipiga asisti 86. Kwa Bruno amefikisha magoli 100 na amefikisha magoli haya 100 katika mchezo dhidi ya Chelsea, na hili linakuwa ni moja kati ya mambo muhimu kabisa kutoka kwenye klabu ya Manchester United. Lakini tukio jingine ambalo lilikuwa la muhimu na la kuangazia, kadi nyekundu ya kwanza kwenye msimu huu kwa wachezaji wa Manchester alionyeshwa Casemiro ambaye miguu yake tunakubaliana kabisa time ya Casemiro imepita, na bahati mbaya Ugarte naye hayuko hivyo vizuri sana, na inawezekana Amorim hamuamini sana Kobbie Mainoo, lakini mchezo ulimalizika kwa ushindi na alama tatu ni muhimu zaidi kwa klabu ya Manchester. Kwa hiyo haya ni mambo kadhaa ambayo nimejaribu kuyaona ya muhimu kuyapitia na kuweza kukupa dakika hizi chache hapa update za mchezo namna ulivyokuwa, ushindi muhimu, ushindi mzuri. Hebu niandikie comment yako hapo chini, niambie unaona tuna progress kidogo baada ya hizi mechi ngumu City, Arsenal, Chelsea, unafikiri tunaenda kwenye mteremko ama tuendelee na huu mwendo wa kusuasua kupata ushindi wa kibishibishi hivi? Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia hapa hapa United Insider.